Wananchi wa kijiji cha Lifua kata ya Luilo wilayani Ludewa mkoani Njombe wanataraji kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa zao la mpunga baada ya serikali kuongeza nia ya kuboresha kilimo katika bonde la umwagiliaji la Lifua kwa kuwaletea mbegu za mpunga za kisasa na kuboresha miundombinu ya maji. Nikiwa katika kijiji hiki cha Lifua nimezungumza na wakulima juu ya kilimo cha mpunga katika bonde hilo la Lifua, wakiwemo wanachama wa chama cha ushirika.
Kabisa kupokea mapokezi hayo, na tupo tayari na kushirikiana na serikali kwa kila tutakapoliamua lolote lile, tupo tayari.
Kwa sasa hivi hali ikoje ya kilimo cha mpunga?
Kwa sasa hivi hali ipo, lakini sio ya kawaida sana. Kweli tunajitahidi na serikali inazidi kutupa nguvu, kwa hiyo tupo tayari kabisa. Tukipata hizo mbegu tutashirikiana na serikali, tupo tayari kulima hilo bonde lote.
Oh, kuna changamoto zote ambazo mnakutana nazo sasa hivi mnatamani serikali zitatue?
Changamoto kwa sasa hivi sana sana soko. Kwa kweli soko halipo. Hizo ni changamoto. Yaani kuna changamoto nyingi kwa kweli. Hilo la mfano kabisa ni soko. Pili, changamoto la pili labda inabidi tunalima kwa kutumia yaani kilimo cha zamani. Kwa hiyo inabidi tubadilike. Tupate japo pembejeo, kwa mfano mbolea, ili tuweze kuboresha mazao yetu yatoke kwa wingi.
Maji yanatosheleza?
Maji yanatosheleza kwa banio ili hapo kwa kweli. Changamoto ndogo ndogo ni za kawaida, lakini maji yapo.
Okay, inaonekana ni mradi wa siku nyingi lakini ufanisi wake hauendani na ukubwa wa mradi wenyewe.
Sababu tunalima kilimo cha zamani kwa kweli, inabidi tubadilike sasa. Lakini nashukuru wenzetu viongozi waliosoma wanatuletea changamoto za kila aina. Kwa nini mapato mnatoa kidogo na kwa sababu gani? Kwa hiyo hizi ni changamoto inabidi tuzitatue sisi wakulima.
Waitwa nani?
Naitwa Sofia Ngatunga, tena ni wanaushirika.
Leonard Haule ni mkazi wa Lifua Safi. Nadhani kwamba juu ya kilimo tulikuwa tunaomba kama alivyoelekeza mheshimiwa mtendaji kwamba tunaomba kampani kidogo juu ya kilimo hiki ili sisi vijana tuweze kupata hata fursa za kujiajiri sisi wenyewe. Na pia kwamba tulikuwa tunaomba sana msaada kwamba serikali, mimi kama Andrea Haule sina shamba huko kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tunaomba msaada kwamba wale wenye maeneo makubwa waweze kutenguliwa kidogo na si walau tupate plot hata ya majaruba 6 7 ili tuweze kujikimu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo na mimi mwenyewe pia kujiajiri.
Mtendaji wa kijiji cha Lifua, eneo ambalo bonde hilo linapatikana, ameniambia kuwa kijiji hiki kina wakulima wa mpunga zaidi ya 150, lakini ufanisi wake umekuwa mdogo kutokana na kufanya kilimo cha kale.
Kwanza kwa majina naitwa Kalistus John Mwinuka, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Lifua kata ya Luilo. Kama mlivyokwisha kusikia kwa serikali imewekeza mradi wa kilimo cha umwagiliaji hasa kwenye shughuli ya mpunga. Mradi huu mpaka sasa hivi serikali imewekeza hapa kiasi cha fedha ambayo inagharimu shilingi milioni 900.5. Mradi huu ni wa muda mrefu, takriban miaka 10 na kidogo hivi umeshapita toka umewekeza hapa. Kwa nini serikali inaamua tena kufua baada ya kuona wananchi hawa wanatumia mbegu za kienyeji zile zilizopewa zimeshapitwa na wakati? Kwa baada ya kulalamika wananchi kwa kupitia vyombo vya serikali na wataalamu, kwa wamepeleka kwenye uongozi ngazi za juu, wakaona basi ni vema serikali sasa ianze tena kuchangia kuleta mbegu bora za mpunga, lakini pia serikali imeagiza na itajitahidi kuleta mbegu za mboga mboga. Kwa sasa hivi juzi tarehe 4 tumekaa mkutano wa wakulima wote wa bonde hili la Lifua, inaitwa Nyangundi Irrigation, kwa ajili ya kuhakikisha na wananchi wengine sio na maeneo haya wapewe ploti kwa ajili ya kulima mboga mboga, ili bonde hili lisiwe linalala, wasiwe wanategemea tu wakati wa kulima mpunga na kuvuna na liacha. Hapana, muda wote liwe hai.
Hali ya kilimo cha mpunga kwenye kijiji hiki au bonde hili sasa hivi ipoje?
Hali ya kilimo kwa ujumla si mbaya, ni nzuri, isipokuwa sasa yale mazao yake hayaleti tija. Kimsingi, kadiri ya wataalamu wanadai kama umepanda mbegu bora, eka moja inatakiwa iwe inavuna gunia 25. Lakini unakuta mpaka sasa hivi kulingana na mbegu za kienyeji wanavuna gunia 3, 5. Sasa hii kwa mkulima inamkatisha tamaa.
Na Linachukua wakulima wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuna wakulima zaidi ya 150 ambao wanalima hilo eneo, lakini kama wataendelea kuboreshwa, ili eneo linaweza kuchukua zaidi ya wakulima 150.
Mbunge wa jimbo hilo Joseph Kamonga akiwa katika ziara ya kikazi katika kata hiyo ya Luilo, hususan wakulima kuanza kujiandaa kulima mpunga na mazao mengine kwa wingi ili miradi ya Liganga na Mchuchuma itakapoanza waweze kujipatia soko la uhakika kwa ajili ya kuwauzia wageni mbalimbali watakaohitaji huduma ya chakula.
Kwamba kama mradi huu wa Mchuchuma na Liganga utaanza, sisi hapa tukazane sana mradi ule, kwama kuwaenzi wazee wetu hawa hapa waliobuni lile eneo na kuitaka serikali iweze kuleta mradi wa umwagiliaji. Na mradi ule wabunge watangulizi wangu akiwemo Profesa Raphael Mwalyosi, akiwemo mzee wangu huyu hapa Stanley Kolimba, akiwemo marehemu Deogratias Haule Filikunjombe, huko aliko apumzike kwa amani, najua wanaludewa wanaendelea kumkumbuka, akiwemo kaka yangu Ngalawa Deogratias, naye niliongea naye wiki iliyopita, tulikuwa tunajadili juu ya msiba wa Peter Simalenga, alikuwa mbunge wa kwanza au wa pili wa Ludewa. Tulimzika pale Njombe wiki iliyopita. Kwa nikawa nazungumza na kaka yangu Ngalawa, akaniambia bwana tuwakilishe huko. Kwa hiyo na mimi nikaenda kushiriki mazishi kwa niaba ya wananchi wa Ludewa. Kwa hiyo ndugu zangu wote wanasisitiza kwamba bonde la Lifua hili tujikite sana kwenye shughuli za kilimo. Bweche jamani, bweche, kilimo cha mpunga kwenye lile bonde la Lifua. Serikali imeshaweka hela nyingi sana pale, tusikubali fedha za serikali ziweze kupotea. Sawa ndugu zangu. Mzee huyu anapigania ile eneo, anasubiria aanze kuona mpunga unastawi pale. Hata jana na umri huu alikwenda pale kwa ajili ya kushuhudia lile eneo la mradi wa umwagiliaji. Nilikuwa namuulizia afisa kilimo hapa angetupa taarifa kidogo juu ya mradi ule wa umwagiliaji. Bahati mbaya nimepata taarifa kwamba amepatwa msiba wa shangazi yake. Kwa hiyo mpeni pole sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mjikite sana katika kilimo kwenye lile bonde la umwagiliaji.
Mashahidi, tulikuwa na shida ya ujenzi wa zahanati kama ulivyosema mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa mbunge aliwaunga mkono akaleta mifuko ya saruji 100, na kwa kweli Mheshimiwa mbunge, mimi nimefika wiki mbili zilizopita katika eneo hili. Kijiji hiki ni cha mfano katika kutumia misaada wanayoipata.
Mradi huo wa umwagiliaji ulijengwa mwaka 1998 na shirika la Konseni na kisha baadaye kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya kuendeleza mwaka 2003. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Njombe TV Online.